MEDDYSTUDIOS, we capture your moments.
Better stay inside than be out. No one will ever know you the way I do. Better stay inside than be out. No one will ever know you the way I do. I'm dreaming about you.
Kwa majina naitwa Slyvery&Happynes A. Mimi nyumbani kwetu ni kijana wa kwanza kuzaliwa. Elimu yangu na certificate ya plumbing and pipe fittings.
Naitwa Happiness Yona Jackson, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watano. Ni katibu wa kituo cha kulelea watoto yatima Bethany Family.
Kwa majina naitwa Kelvin Nabigambo, ni mdogo wake na bwana harusi Slyvery&Happynes A.
Mimi na mchumba wangu Epi tumefahamiana Bethany, kituo cha watoto.
Walikuja kuchukua hela kwa ajili ya kutuunganishia huduma ya maji.
Nilivyomuona alinivutia, yaani nikaona kitu kimoja hivi safi cha kukaa nacho ndani, lakini sikufanikiwa kwa siku ya kwanza kumpata. Kwa hiyo tulikuja kufahamiana mara ya pili kwenye gari Tata, tulikuwa tunatoka Magu tunaelekea huko mbele mbele huko, ndio tukapata kufahamiana zaidi, kwa sababu kufahamiana sana unatakiwa uwe na mawasiliano na mwenzako.
Akasema namba alipoteza, kwa hiyo ikabidi nimpe namba upya ili anitumie hiyo risiti. Kama kampuni huwa tunahitaji risiti, lakini hawakuja na risiti yetu, kwa hiyo ilibidi nimdai risiti yangu.
Kwa nikapata mawasiliano yake,
Tukaendelea hivyo hivyo, baadaye tukawa wapenzi.
ndio mpaka leo hapa tulipofikia, tupo hii hatua. Nilimchagua kwa sababu niliona moyo wangu unavutiwa kuwa naye, nikaona ni mtu anayestahili.
Namwahidi upendo, nitampenda, nitamtunza, nitakuwa mwaminifu.
Mwahidi mapenzi ya dhati, kumtunza, kulinda ndoa yetu. Neno moja aga ni lile lile, neno zito kuliko maneno yote. Nampenda sana.
Slyvery&Happynes A kakaangu ni mtu mpole, ni mpole, mcheshi. Ninachomshukuru mimi kakaangu, namshukuru kwa upendo ambao ametuonyesha sisi wadogo zake nyumbani. Mpaka leo tumeweza kufika hapa na wadogo ambao bado wanaendelea kusoma, wanaendelea vizuri, anawasimamia vizuri. Yeah. Ujumbe wangu kwake, Mungu ampe maisha marefu, bali na yeye azidi katika imani, asali na kumshukuru Mungu alipofikia hapo. Mafanikio yake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Wazazi wangu nawashukuru kwa kunifikisha hadi hapa nilipo leo. Na nimefanikiwa kupata mwanamke huyu, mimi niwe mme wa mtu. Kwa hiyo nawashukuru wakwe zangu, nawapenda.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenilinda, amenitetea mpaka kufikia siku hii ya leo. Sio jambo dogo. Lakini pia napenda kuwashukuru wazazi wangu, napenda kuwashukuru wazazi wa mume wangu kwa kunilelea mume wangu vizuri, wamemlea vizuri, naamini atakuwa mume bora.
Mimi nipende kutoa shukrani kwa wanakamati, wazazi, watu wote waliochangia ili kufanikisha sherehe yetu. Nashukuru sana. Pia namshukuru mchumba wangu kwa kunikubalia Tumefanikiwa kufika katika hatua hii. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunaomba ndoa yetu iwe yenye baraka, tuweze kufika mbali kutoka hapa tulipo. Asante sana.
MEDDYSTUDIO.
Wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Maharusi wetu safi. Basi ndugu zangu, karibuni kushiriki azimisho la sadaka ya misa takatifu. Tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka nyingi ambazo anatujalia katika uhai wetu. Lakini leo kwa namna ya pekee tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya sakramenti ya ndoa katika kanisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Slyvery pamoja na Happyness. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, tunaombea kwa namna nyingine hawa ndugu zetu ambao wamethubutu kufunga ndoa ya kanisa. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu Ili hii nia yao njema ya utumishi wa Mungu katika sakramenti ya ndoa iweze kufanikiwa, iwe na mwanzo mzuri na ikamilike vizuri. Tuombee kwa Mwenyezi Mungu hata familia yao ing'ae hapa duniani kama ile familia ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. Lakini pia ndugu zangu, kwa namna ya pekee tusali na kuziombea ndoa nyingine ambazo tayari wanaishi katika sakramenti hii takatifu. Basi kupitia hii ndoa ya Slyvery na Happyness, kama kuna changamoto nyingine waweze kuimarika na wakumbuke siku ile walichomwahidia Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuombee na wengine ambao wana mpango huo, Mwenyezi Mungu nao wabariki katika nia yao njema, waweze kufanikiwa ili siku moja nao waweze kufanana kama Slyvery na Happyness. Basi ndugu zangu, tukiwa na mawazo hayo mema, tukitambua ya kwamba sisi ni wadhambi, tuanze kwa kujuta dhambi zetu ili tuweze kushiriki azimisho takatifu la misa takatifu. Mie atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Wana wako hawa Slyvery&Happynes ulioamuru wadumishe katika nyakati za ubinadamu, ili kile ulichounganisha kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu alisema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone aitawale. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu uliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametawaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 12 hadi ya 16. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi ndiyewachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu atawapeni. Neno la Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu, maharusi wetu safi, wenye wivu nao waige. Sawa? Nirudie tena, wenye wivu waige. Tendo jema linapofanywa na mtoto wa Mungu ni sehemu ya uinjilishaji, tunadaiwa tuige. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya sakramenti ya ndoa katika kanisa, lakini vile vile kwa zawadi ya Siliveri pamoja na Happiness. Naomba tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Ndugu zangu, mara nyingi tunapotafakari sakramenti ya ndoa tunaona mapendo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu eti tumpongeze Happiness. Maana yake hata akitokea mabadiliko hawezi akamchukia, anampenda ile namna alivyo. Mara nyingi tunaingia kwenye sakramenti ya ndoa tukiwa na mapendo ya kidunia, pengine labda Happiness umeamua kumpenda Siliveri, pengine labda kwa sababu ni mfanyakazi, kwa sababu labda pengine ana gari, kwa sababu labda pengine anang'aa, ni mnene mnene kidogo, na unene ni ishara ya kuwa na pesa, si ndio? Sasa hayo yakiisha, je, itakuwaje? Hata Siliveri pengine umeamua kumpenda Happiness, pengine labda ni mweupe, pengine labda mguu unang'aa, pengine labda macho yake mazuri, lakini hivyo vina muda wake. Je, vikitoweka itakuwaje? Happiness ulivyosema ni vema, Mwenyezi Mungu kweli akuongoze, hata Siliveri awe na nia hiyo hiyo, mpendane kama mlivyo, si ndio? Na ndio maana katika safari ya utumishi, katika utume wa ndoa, unafikia muda wa kuchokana. Ni kwa sababu tu ya yale mapendo ya kidunia ambayo uliamua kumpenda mwenzako, yanaanza kufifia, unaanza tena kutafuta mengine, unaanza kuruka njia, unaanza kuangalia tena kama alivyokuwa Happiness mwanzoni, kama alivyokuwa Siliveri mwanzoni. Tunatazamana hivi tu, lakini mara nyingi tumekamatwa na dunia. Mara nyingi huwa tuna mapendo ya kweli, na majibu yanaonekana kadiri tunavyoendelea kuishi katika maisha yetu ya ndoa. Kwa sababu ndugu zangu, kama kweli tunapendana, ile agape love, ile agape, ule upendo wa kimungu ambao hauna mipaka, tungekuwa tunaweza hata kuvumiliana, tungelikuwa tunaweza hata kuvumiliana. Lakini leo hii wanandoa sio rahisi kuvumiliana, sio rahisi kuvumiliana.
Mara nyingi tunadanganyana tu. Kuna vitu vya kidunia ambavyo watu waguswa navyo mno mpaka tunadiriki kufikia hatua kubwa mno ya kuingia katika sakramenti ya ndoa. Niwaombe sana ndugu zangu Siliveri pamoja na Happiness, myaishi mapendo ya kimungu, kwa sababu ukiishi hayo mapendo yasiyokuwa na mipaka ya kimungu utaweza kumvumilia mwenzako. Mimi huwa sipendi mtu ambaye ni wa malalamiko tu kwenye ndoa. Huko ni kukosa uvumilivu. Mimi naamini kila ndoa huwa ni msalaba, kwa sababu Siliveri ni Siliveri na Happiness ni Happiness. Siliveri hawezi akawa kama Happiness hata siku moja. Hata Happiness hawezi akawa kama Siliveri hata siku moja. Ule upekee lazima uendelee kutawala tu. Kumbe kanisa sasa linawafungamanisha kwa uvumilivu. Swala la uvumilivu, kuvumiliana madhaifu yetu. Na mtu yeyote ambaye hana uvumilivu huwezi popote pale kwenye ndoa, na kuhakikishia hata hautaweza. Utakuwa mtu wa kulalamika tu, utakuwa mtu wa kulalamika tu, na utaanza kutolea mfano wengine kwamba afadhali fulani amebahatika kweli kwa mwanamke wa namna hiyo, fulani amebahatika kweli kuwa na mwanamume wa namna hiyo, lakini hujui mioyoni mwao yalivyo. Hayo ni mahangaiko ya imani. Ni mahangaiko ya imani. Mtu ambaye hana uvumilivu hawezi maisha yote yale, hawezi hata kwenye kwaya hawezi. Utaonekana kuimba lakini hawezi. Mlalamishi tu, kuchukia tu wenzako, kusengenya tu wenzako, kusema tu mapadri, kusema tu makatekista. Hayo ndiyo mahangaiko, kukosa uvumilivu katika maisha. Huwezi hata kwenye upadri, kama huna uvumilivu unaweza kuwa padri, lakini itakuwa changamoto sana kwako. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu leo tunapomshukuru kwa zawadi ya sakramenti ya ndoa ya Siliveri pamoja na Happiness, tujaliwe moyo wa uvumilivu katika maisha yetu, na hilo ni tunda la upendo. Upendo upi? Ule upendo wa kimungu ni zawadi ya pekee, neema ya pekee. Tukimlilia Mwenyezi Mungu, Bikira Maria mama yetu wa familia takatifu, tukajaliwa, maisha yetu yatakuwa ya amani, maisha yetu yatakuwa ya faraja, maisha yetu yatakuwa ya uvumilivu. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, atujalie hilo. Tunakosa mapendo, tunakosa uvumilivu, na ndiyo maana hatufanyi vizuri katika maisha yetu. Popote pale, kama huna moyo wa uvumilivu hauwezi. Na changamoto za kidunia, ndugu zangu, sio za ndoa tu. Cha msingi tu, wewe ni mwanadamu, una akili timamu, una utashi, una uhuru, lazima uwe na changamoto. Kama Kristo mwenyewe tangu aje hapa duniani, tangu akiwa tumboni alikumbana na changamoto. Ingelikuwa leo hii mama yetu Bikira Maria angelikuwa mama wa kawaida wa ulimwengu huu, naamini angeli attempt abortion, angemtoa mimba, angetoa mimba ya Yesu. Kwa sababu kipindi kile kadiri ya sheria za Kiyahudi, ukionekana mwanamke una ujauzito, haujakaribiana na mwenzako, ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka kufa. Bikira Maria ni kwa sababu ya imani kubwa tu aliyokuwa nayo, ndio maana alisema iwe na iwe. Kwa hiyo kumbe, ndugu zangu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu na sisi tujaliwe hilo katika maisha yetu. Tujaliwe upendo ili tuwe na uvumilivu katika maisha yetu. Tusiwe watu wa kukata tamaa, tusiwe watu wa kuchoka. Sasa hivi tumechoka kweli, na Wakristo wengi leo hii wamechoka kweli, wanaonekana tu kupitia maisha yao, lakini Kristo bado hajatuchoka. Tuweni na nguvu, Kristo anatualika katika maisha ya ndoa, tumfuateni Kristo, atatuimarisha katika maisha yetu. Usifikirie ni wewe tu ndio mwenye mahangaiko ya ndoa. Ndoa zote zina mahangaiko. Kama kuna mwanadamu hana changamoto za kimaisha, sidhani kama huyo ni binadamu wa kweli, na sidhani kama anafaa kuwa na sisi hapa duniani. Sidhani. Wakati mwingine ni mahangaiko ya imani tu, tunafikiri ni wewe tu, akina fulani hamna. Hamna. Iwe padri, iwe mtawa, iwe katekista, iwe sijui kijana, iwe mwanandoa, kila mtu ana msalaba wake. Kikubwa zaidi uvumilivu. Na ndio maana hata Kristo mwenyewe anasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayefanyaje? Ataokoka. Unafikiri kuvumilia nini?
Na mtu anayekimbia matatizo huwa ni wa ajabu kweli. Mimi siwapendi. Kila siku malalamiko, unadiriki mpaka hata kuacha ndoa yako, unaenda kwingine. Ni kutafuta laana. Na mara nyingi watu wa namna hiyo hawawi na mafanikio hata wanapoamua kufanya maamuzi magumu kama hayo. Kristo, tujifunze kuyapokea matatizo. Leo litakuja hili litaisha, baadaye litakuja jingine, na mwisho wa matatizo ni mpaka utakapokufa. Lakini ukiwa hai, waoneni tu hawa, ana ma-VX sijui, ana kitambi, ana gorofa, lakini alionayo moyoni ni mengi mno. Na ndio maana mimi ninapoendesha gari sasa hivi, hata ile honi naanzia mbali. Unaweza kumuona mtu ameng'aa, amependeza, lakini alionayo moyoni ni mengi mno. Ni mengi mno. Ni mengi mno. Yote haya ni kumwacha Mwenyezi Mungu na kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Shetani anatumia hiyo fursa ya kukaa na sisi. Tunahangaikia mno mambo ya kidunia. Tunatumia muda mwingi mno kuhangaikia mambo ya kidunia. Lakini ya kiroho, ulimwengu wa roho tuko nao mbali. Ndio maana hata magonjwa sasa hivi yanazidi kuongezeka tu. Ukienda hospitalini kupimwa hayaonekani, hasa wewe ugonjwa wa mawazo. Umekosa pesa. Kwani kukosa pesa ni dhambi? Eti Happiness Siliveri akikosa pesa hata wiki moja ni dhambi? Lakini sasa watu ndio yanawatesa hata kwenye ndoa. Unamkuta mtu hana pesa, familia haina amani, lakini dhambi wanaendelea kutenda zenyewe ziwakosesha amani. Watu wanapata mpaka mapresha, makisukari. Ukifuatilia kwa namna nyingine ni mahangaiko ya dunia. Sidhani kama kuna watu wanapata presha na kisukari kwa sababu ya kutenda dhambi. Mtu amechukia, ameenda nje ya ndoa yake, anachukia, inamuumiza, inamuuma mpaka anapata pressure, sidhani. Au mpaka anazimia, sidhani. Anazimia amekosa hela, anazimia ameachwa na mchumba na mpenzi wake. Mambo ya ajabu ya ajabu ya ajabu. Hayo ndio yanayotutesa. Eti mapepo. Unafuatilia mapepo, kumbe amepigwa chini na mwenzake. Eti mapepo. Mahangaiko, tunamwacha Mungu, tunahangaikia mno ya kidunia. Simaanishi kwamba ya kidunia hayana maana. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa mwili na roho, lakini shida yetu roho hatuitilii maanani mno. Mwili ndio tunapatia nafasi zaidi, mambo ya kidunia tunapatia nafasi zaidi. Ni ya muhimu na menyewe, na ulimwengu wa kiroho ni wa muhimu, lakini priority yako ni nini? Hata mali zako utazitumia vizuri kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hata familia yako utaitunza vizuri kama mzee Yosefu kule Nazareti, kwa sababu alikuwa na imani, alikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukianzia kwanza ya kidunia, baadaye ya kiroho, hatuwezi kufanikiwa. Na ndio maana kanisa letu siku hizi tunaanza sana mambo ya kimwili, tunamalizia mambo ya kiroho. Yote ni ya muhimu, lakini ya kiroho yapewe nafasi ya ngapi? Hata kwenye maisha ya ndoa, ya kiroho kwanza, mengine ndio yafuate. Tunatarajia na lengo la ndoa, hatumlazimishi Mwenyezi Mungu, lakini tunatarajia Siliveri pamoja na Happiness kuwa na watoto, lakini sio lazima. Mungu huwa sio kulazimisha. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu mtajaliwa kupata nini? Watoto. Napomwambia Siliveri, nawaambia na wote mnaoishi wito wa ndoa. Watoto ni zawadi ya nani? Huwa ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Usimchukie mke wako wa ndoa eti kwa sababu akuletei watoto. Wasukuma tuna tabia hiyo sana, kumlazimisha Mungu. Ni kukosa imani na unyenyekevu mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, kumpangia Mwenyezi Mungu, kumharakisha Mungu. Mtu wa namna hiyo huwa na shida. Tunamwachia Mwenyezi, tuweni wanyenyekevu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mfano mmoja, kuna mwanandoa mmoja, baba mmoja alikuwa na hamu sana na utajiri wa kidunia. Hakujaliwa kuwa na watoto kwa muda wa miaka 20 katika ndoa yake. Hajajishughulisha hata mara moja kumwambia Mungu, amjalie naye walau apate mtoto. Yeye manovena yake mengi na marozari yake mengi ilikuwa ni kuomba apate mali za dunia. Muda mrefu kweli amekuwa akiomba. Badala yake akiwa na mwaka wa 21 kwenye ndoa akapata mtoto. Lakini hakufurahi wala hakumshukuru hata nani? Mwenyezi Mungu. Niwaulize ndugu zangu, mali na mtoto kipi kitu cha muhimu? Mna uhakika? Hasa mbona tunawaua tena? Mnasema hivyo kweli? Niulize kwa mara nyingine, mali na mtoto kipi cha msingi na mpaka tuseme asante kwa Mungu? Nani wanapata mtoto anamshukuru Mwenyezi Mungu mara nyingi na sadaka juu? Na sasa hivi je, na ulimwengu wa majira, ulimwengu wa majira, waulizeni wazungu. Wazungu haya wamefanya miaka 400 iliyopita, sasa hivi wameshaacha. Lakini sisi wa Afrika inakuwa kama fashion, utafikiri ugoro. Unabugia madawa, maana yake unaingilia kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Mimba huo ni kazi ya nani? Utungaji wa mimba. Wasukuma mara nyingi tunapotembelea kwenye familia zao tukiwauliza una watoto wangapi, Mkristo Mkatoliki huyo anawaleta watatu, lakini wanaonekana wanne. Unamuulizia na yule mwingine, padri hako kamaswa. Unaona etika kwenye majani. Unaona zawadi ya Mungu, hata kama umebakwa, hata kama umebakwa anayepatikana ni zawadi ya nani? Mnaona mambo yalivyo magumu. Ndio maana Mungu Yesu anasema njia iendayo mbinguni ni nyembamba. Kwa hiyo kutumia majira ni dhambi, ni kumpinga nani? Mwenyezi. Ukianzisha vita na Mungu utakiona cha moto. Na wakati mwingine hatujui hata madhara ya haya. Waulizeni wazungu kule Ulaya yaliwatenda, na ni hatari kweli. Sasa hivi tunakoelekea sasa hivi haijaanza kuleta madhara makubwa. Kwenye biolojia, waliosoma biolojia, kuna kitu kinaitwa helios, huwa kinaunguzwa na haya madawa, na ndio maana inasemekana, watafiti wanasema baada ya muda ujao kwa Afrika wanawake wengi watakuwa hawana nywele, kwa sababu yale madawa yanaua hicho kiini. Wewe fikiria sasa wanawake waone wana upaa, sijui tutatofautishaje mwanaume na mwanamke Na bado kuna madhara mengi, akina mama, mama zangu na dada zangu. Pia kuna muda fulani unafikia hauwezi ukashika mimba, halafu na kuzaa watoto matahila. Wajua mtoto anapokuwa bado mdogo huwezi ukamtambua kama ana akili timamu. Waulizeni Ulaya, kuna muda fulani ulifikia wengi walikuwa kama wehu, wakaacha na happiness.
Pamoja na kusali.
Msiunge mkono hicho kitu. Ni kitu kibaya, sio kitu kizuri. Maana yake ni kumkataa Mungu katika familia. Mkijaliwa watoto, mshukuru Mwenyezi Mungu, mwalee kadiri ya mapenzi ya nani? Wanasema mtoto alewavyo ndivyo. Ukipanda mchikichi usitegemee kama utavuna mchicha. Ukipanda mchikichi utavuna nini? Na wazazi wengi na familia nyingi tumefeli kabisa kwa ulimwengu wa leo na wanandoa. Swala zima la malezi. Wajua ndoa ni miito, ni wito mama. Kila kitu kinatokea kwenye nini? Hata padri anatokea wapi? Kila kitu kinatokea hapo, mpaka na ndoa nyingine zinatokea kwenye nini? Lakini inategemea unaipokeaje hiyo ndoa. Na ndio maana wengine tuliogopa kuwa na ndoa tukakimbilia upadri, kwa sababu ndoa ni kila kitu kipo kwenye ndoa. Ukitaka kutafuta jambazi unalipatia kwenye nini? We mtriti tu mtoto wako kiajabu ajabu, utapata jambazi, utapata kibaka, utapata mwizi, utapata malaya. We mwenyewe tu baba na mama ukiamua Wajua familia ni zaidi ya chuo kikuu. Ni zaidi ya chuo kikuu, familia ni zaidi ya chuo kikuu. Ukitaka kujeruhi tu, ukitaka kutafuta jamba ni hapo hapo. Hata wanandoa ukiona wanafanya vizuri zaidi, hebu fuatilia asili yao. Inaanzia kwenye nini? Walikotoka. Lakini kama baba na mama ni watu wa kupigana tu, hata mpaka watoto wanaona. Kuna katoto kamoja kalipelekwa shule moja ya masista pale Mwanza. Sasa baba yake amezoea kumnyuka kweli mama yake. Siku moja sista amekafinya, kakaanza kukunja shati, ngoja nikutengeneze kama baba alivyomtengenezaga mama. Kadogo kweli, kachekechea. Ngoja nikutengeneze kama baba alivyomtengenezaga nani? Kametoa na jicho, kanamkunjia ngumi sister. Haya yapo. Yote haya yanasababishwa na nini? Na ndoa ambayo haina usikivu. Yote. Kwa hiyo Siliveri na Happiness kwa kweli mejikomiti kwenye maisha ya sadaka. Yanawezekana, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapatia akili, utashi na uhuru, ni kuamua tu. Zuri mnalifahamu kupitia akili zenu, na ovu mnalifahamu kupitia akili zenu, na uhuru amewapatia, ni kuchagua tu. Mimi naomba na tunaombea sana hao watu wamekuja hapa kumshukuru Mungu na kuwaombea katika maisha yenu ya ndoa, na wamekuja kuwashuhudia, tusije tukawaaibisha hawa. Msije mkatuaibisha baadaye. Tumekuja kuwashuhudia na mtaweka viapo hapa, mtasikitika kweli tukisikia kwa Father Shingelwa, Siliveri na Happiness sasa hivi ni paka na panya. Tutaumia, itatuumiza sana. Ni binadamu sawa, lakini tumejaliwa akili, utashi na uhuru. Vitumieni vizuri hivyo katika ustawi wenu wa ndoa. Familia yenu endelee kupendeza kama ile familia ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. Tukiona Siliveri tumuone mzee Yosefu wa Nazareti. Tukimuona Happiness tumuone Mariamu wa Nazareti. Tukiona watoto wenu tumuone Yesu mwingine kupitia watoto wadogo. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunapoazimisha haya maagano ya ndoa, karibia hapa wote yanatuhusu wote, hata mpaka padri. Padri naye ametokea kwenye nini? Kwenye ndoa. Wote. Sasa kuna wanaoishi wito wa ndoa tayari. Hebu fikirieni siku ile ya kwanza mnafunga ndoa, mlivyokuwa mnaonekana na mlivyokuwa na furaha. Hayo maisha mliokuwa nayo pale awali bado yanaendelea? Na kama hayaendelei ni kwa nini? Kwa hiyo ndoa ya Siliveri pamoja na Happiness iuishe hayo maisha yenu. Tumeshawaambia tayari matatizo hayakwepeki, si ndio? Changamoto hazi mpaka tutakapokufa ndipo tutakapofanyaje? Tutakapoisha. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kuyapokea magumu, tuwe tayari kupokea changamoto za kidunia na tusikimbie matatizo. Mimi simpendi sana mtu anayekimbia matatizo. Lazima tuwe kama Kristo mwenyewe aliyapokea na baadaye akashinda. Mtu anayekimbia matatizo sidhani kama ni mtu halisia. Mtu kama mtu lazima tuyapokee na Mwenyezi Mungu tumtegemee atuongoze tuweze kuwa na faraja katika mahangaiko hayo. Na hamna mtu ambaye hana matatizo, ndugu zangu. Hata ukimwona Samia wakati mwingine hata halali. Halali. Wewe unatamani kuwa rais, utatamani kuwa RC, unatamani kuwa DC, lakini watu hao halali. Unatamani ule vizuri kama kina fulani wanavyokula, lakini hata hawana hamu hata ya kula kwa sababu ya changamoto za nini? Za kidunia. Kwa hiyo lazima tuwe wavumilivu, na kwa namna ya pekee kwenye ndoa, upendo kwanza. Upendo unazaa nini? Uvumilivu. Mtu ambaye hana uvumilivu hampendi hata mwenzake, ni uongo mtupu. Siwaambii kwamba tuwe tunatafuta dhambi kwa makusudi hata kwenye ndoa tusameheane na kuvumiliana. Mimi sijasema hivyo. Tusitafute dhambi kwa makusudi kwa mwenzako wa ndoa. Eti padri alitufundisha tusameheane na kila mtu abebe msalaba wake. Mimi sijasema hivyo. Tusitafute dhambi, hatuwezi tukakwepa dhambi hata kwenye ndoa, lakini tusitumie akili zetu nguvu zetu na mali zetu kutafuta dhambi. Nirudie tena kusema hatuwezi kukwepa dhambi katika maisha, lakini tusiitafute kwa nguvu dhambi, tusiitafute kwa mali dhambi, tusitumie muda wetu kutafuta dhambi. Hata ukienda kuungama dhambi ya namna hiyo haiondolewi. Acha tu dhambi ije, hujaipanga we mwenyewe. Hata kwenye ndoa kama hujaipanga we mwenyewe dhambi ikaja ukaruka, hata ukienda kuungama dhambi yako itasamehewa. Lakini ukifanya makusudi, eti kuna sakramenti ya kitubio nichepuke kidogo, eti kwa sababu kuna sakramenti ya kitubio nitaungama, ng'o, hiyo dhambi haiwezi kaondolewa. Kwa kutumia akili zako, utashi wako, uhuru wako kutafuta dhambi, eti nikaungame kwa sababu kuna sakramenti ya kitubio, hamna hata siku moja. Nirudie tena kusema hata kwenye ndoa hatuwezi tukakwepa dhambi, lakini tusiitafute dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ina harufu mbaya. Dhambi inasababisha kukosa amani, kuwa na wasiwasi, kuwa na mashaka katika maisha, kwa sababu dhambi Mwenyezi Mungu alilaani. Hata anaitenda dhambi mwenyewe anaichukia. Hata mfano mzinifu, yeye huwa hapendi kufanyiwa uzinzi kwa mke wake au kwa mume wake. Unaona maana dhambi. Hata mwizi huwa hapendi kuibiwa. Hata muongo huwa hapendi kudanganywa. Tena hao ni wakali mno. Ukisikia mtu anakulalamikia anataka na kukupiga kwa sababu msengenya, huyo ndio msengenyaji mkubwa. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, hata sisi ambao tayari tunauishi wito wa ndoa, tuendeleeni kuwa taa pia. Hata wanaoingia kwenye wito huo waione hiyo taa, wawe na udumifu katika sakramenti yao ya ndoa. Na vijana niwaalike, nimesema leo kila mtu inamhusu, niwaalike na vijana kwa namna ya pekee, tuacheni maisha ya leja leja. Eti mtu kutoka tu hapa mpaka Kisesa na uchumba tayari na ndoa kanisani. Na ndio maana ndoa zetu hazidumu, na ndio maana ndoa zetu hazina amani na furaha na faraja katika maisha yetu. Huo ni uongo. Kutoka tu hapa Kisesa tayari na kuja kuandikisha kwa padri na matangazo hayo, na wanakwaya wanakuja kukuimbia. Sidhani. Lazima kwanza tumkaribishe nani? Lazima tumkaribishe nani kwanza? Tumwalike Mungu. Kama ile harusi ya Kana walimwalika nani kwanza? Yesu. Walimpatia kadi kwenye ile harusi. Na sisi lazima tufanye maandalizi. Vijana wengi leo hii wanakurupuka. Ukimwona jamaa na kitambi tu unachanganyikiwa. Ukiona ana Prado, ana gorofa au kuku chips tu, kuku chips tu. Afu dada zetu wakoje? Yaani kuku chips tu ni kitu cha maana mno kwake. Angalii mengine au kitambi, au gari fulani Prado, unaona, au gorofa fulani. Hayo yakishatoweka tu kutakuwa na shida. Niwaombe sana vijana ambao mnajiandaa kuingia kwenye wito wa ndoa, tujiandae vizuri, tumkaribishe Yesu katika safari yetu ya kuendea sakramenti ya ndoa. Tusikurupuke tu. Tukikurupuka bila kumwandaa Yesu, yatakayokuja kujitokeza ni magumu mno. Tutaaibika, tutakosa amani na furaha ya kweli katika maisha yetu hapa duniani. Niwaombe sana na kina baba nao vijana anakuwa anaangalia mguu, anaangalia macho na kale katembelee ka mtu, kale katembelee ka mtu anaangalia, anageuka geuka nyuma, hayo yanakupelekea kwenye sakramenti ya ndoa. Kale katembelee tu na kale kachekee eti na kale ka mguu tu, eti hayo kwako ndio yanafaa kwa kuingia kwenye sakramenti ya ndoa. Happiness amesema ni kumpenda mtu kama hata macho yakiwa mekundu, hata kama miguu yake ni kama misumari, hata kama akiwa mweusi kama mkaa, kwani sakramenti ya ndoa inaangaliaga hayo? Halafu wasingelikuwepo watu wa namna hiyo, tungelijuaje wewe ni mzuri, una mvuto? Wajua wenye mvuto tunapaswa kuwaheshimu sana watu ambao wanaonekana hawana mvuto, lakini sidhani kama hawana mvuto. Hao uwepo wao ndio unakufanya wewe uonekane kuwa na nini, Hata mimi matajiri wa mali wanawaambia tuwaheshimu sana maskini, hawa ndio wanatuweka mjini. Unapomuona maskini na wewe unaonekana kwamba una mali. Hata mtu ambaye hajaenda shule, huyu mtu mwenye PhD anapaswa amtambue, ndiye anayemweka mjini aonekane ni msomi. Tungekuwa tumesoma wote ingelikuwaje? Tungekuwa na mvuto wote tungelijua wewe una mvuto. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, atujalie hayo. Tumsifu Yesu Kristu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bikira Maria mama yetu wa familia takatifu. Tuketi. Tumsifu Yesu Kristu. Tunaanza sasa maadhimisho ya sakramenti ya ndoa. Wanakuja huko eti? Basi niwaalike maharusi wetu wajongee huko altareni. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Basi ndugu zangu, tunaanza maadhimisho ya sakramenti ya ndoa takatifu. Lakini kabla ya yote, najua Slyvery pamoja na Happiness hawakuwa pamoja, ila wanafahamiana. Sasa tunategemea kibali cha Slyvery. Umesikia somo la kwanza eh? Mwanamke ametokana nani? Ametokana nani? Ila kina mama mara nyingi huwa wakubali, lakini ukweli ndio huo, na ndio maana hata mwanamke anapokuwa kwenye mahangaiko alivyojitetea, mimi ni mjane, si mimi ni nani, maana yake unaona kabisa kwamba ametokana na nani? Na mwanamke pengine ambaye hajabahatika kuwa na mwanaume, kujitetea kwake lazima atasema hicho, niko peke yangu tu. Unaona? Kwa hiyo ni kweli mwanamke ametokana na mwanaume. Kwa hiyo Slyvery atupatie kibali cha kuifungisha hii ndoa. Akikataa tunaahirisha. Mimi nimuombe Slyvery amkague kwanza. Wengine tutulie, tusiingilie mambo ya Slyvery, kwa sababu wengine tuko huko tumeshashindwa. Watu tunaona tu ndoa nyingine, sisi tumeshakwama. Tutulie mpaka Slyvery atakapotuhakikishia kwamba Happiness ni yeye. Mkague sasa yeye na miguuni pole pole, na miguuni pole pole, na nyuma huko pole pole, kila kitu na mguu naangalia vizuri, angalia vizuri kabisa yeye. Unajua unaweza kuruhusiwa anasema kagua kabisa na vidole baadaye mvue na hizo. Mtulie tu kwanza, muangalie mvue na nani yake vizuri, angalie nyie, mtulie. Atakuja ninong'oneze mimi, baadaye atawaambia na nyie. Mtulie tu. Toa. Weka. Muangalie hata kama ni shingoni. Muangalie vizuri. Njoo niambie sasa hapo. Pole pole. Toa maji hapo. Sawa.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni yeye malaika wangu.
Vigelegele na makofi. Ameturuhusu, tutaendelea sasa. Ndugu zangu wapenzi, Slyvery pamoja na Happiness, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa, na mbele za watu walioko hapa. Kristu anayabariki mno mapendo hayo, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Slyveri na Happiness Michael. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo razi?
Ndio.
Ndio.
Mmewasikia?
Wapaza sauti mzee.
Ndio.
Ndio.
Mmesikia eti?
Ndio.
Hivi ni vya maana kweli. Unaona kwamba pasipo shuruti wamehiari wawe. Kwa hiyo Happiness tutakushangaa, tutakuwa na waajabu kwamba nilizongwazongwa tu ndio maana nikubali. Hata wewe Slyveri, unaona Slyveri umemsikia Happiness alivyosema eti? Na wewe Happiness umemsikia alivyosema. Hajalazimishwa na mtu, amehiari yeye mwenyewe kutoka ndani ya nini? Ya moyo. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Mmewasikia?
Ndio.
Wapo tayari. Kwa hiyo tusitarajie Happiness. Slyveri anakuja, anatoka huko anakotoka, anaulizia chakula, afu mwambie ukioni, ukioni. Hakuna waajabu. Na wakati tumesema mbele ya Mungu mtaheshimiana na kupendana siku zote. Ndoa ni sadaka. Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mwenyezi Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndio.
Mmesikia? Yeah. Kwa hiyo watoto watakaopewa na nani? Na wasimuingilie Mungu akiwa kazini. Wamesema wao wenyewe ndio. Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mgeukiane sasa. Mshikane mikono ya kuume. Mtazamane. Mshikane mikono. Slyveri unaanza. Slyveri unaanza, sawa? Na wewe Happiness anapoyatamka Slyveri yale maneno muangalie. Sawa?
Ndio.
Slyveri anza. Mimi Slyveri
Mimi Slyveri
nakupokea wewe Happiness
nakupokea wewe hapa
uwe mke wangu,
uwe mke wangu,
na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako.
na ninaahidi kuwa mwaminifu
Unamtazama machoni, katika raha na tabu,
katika raha na taabu,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya,
kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Tunakuja Happiness, na wewe Slyveri muangalie machoni. Sema, mimi Happiness
Mimi Happiness
nakupokea wewe Slyveri
nakupokea wewe Slyveri
uwe mme wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako
uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliana wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Niwafunge sawa. Yaani yale maagano mliyoyasema kama ni kweli yanakamilishwa na nchi sawa. Niwafunge, nisiwafunge? Niwafunge. Wanasema tuwafunge kuhakikisha kwamba haya walioahidi mbele ya Mwenyezi Mungu yametoka ndani ya mioyo yao. Tunawafunga kwa nguvu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Makofi na vigelegele. Hatua inayofuata tutabariki pete. Pete, ndugu zangu, ni ishara ya upendo, si ndio? Upendo usiokuwa na nini? Na ukomo. Sio kutishia watu kwa mimi na ndoa una pete. Pete iwe ndani ya nini? Ya moyo. Siku hizi hata ambao hawajafunga ndoa wanavaa pete. Kwa hiyo kikubwa zaidi iwe ndani ya nini? Ukiangalia hii round ya pete haina ukomo. Maana yake wanaalikwa kuwa na mapendo yasiyokuwa na nini? Na ukomo katika maisha yao. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie amina.
Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana
Ibusu, ibusu pete, ibusu. Sawa, nawe chukua. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nawe ibusu. Shikane mikono tugeukie hivi.
Shika kushoto. Sawa.
Niwaalike tusimame kwa ajili ya maombezi ya hawa wanandoa. Ndugu zangu, tuwaombee hawa Slyvery pamoja na Happiness waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa Bwana bibi harusi neema yako. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mwenyezi Mungu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Haleluya! Maharusi wetu safi. Basi ndugu zangu, baada ya sala hiyo tumepata wanandoa wapya katika kanisa letu. Ukiwa na sensa ya wanandoa, kanisa letu ulimwengu, Slyvery pamoja na Happiness wameongeza idadi ya wanandoa. Ukiwa na moyo usiokuwa na wivu, tuwashangilie kwa umoja wetu kwa makofi mengi na furaha. Hongereni, hongereni kila jema. Mshikane sasa mkono vizuri. Wanakwaya tuwasindikize sasa waketi.